Kwenu, si ndio? Mimi najua kuna watu wana ng'ombe zaidi ya 20,000, ng'ombe 100,000, lakini kuwa na ng'ombe 100,000 alafu haikusaidii pia haina tija. Kwa hiyo napenda nilete kwenu kama taarifa ya fursa kwamba katika eneo uliopo unaweza ukaboresha miundombinu ya ufugaji, ukatunza mifugo ya kwako au ya watu wengine. Sasa kinachotokea ni kwamba ni nini? Mzee Wamalwa ana ng'ombe wake 1,000 au 100 tuseme. Mimi Bangu hapa sina hata ng'ombe mmoja, si ndio? Lakini mzee Wamalwa ng'ombe wake wale amewaweka kwenye eneo mahususi, anatembea na nini na stakabadhi. Tufike mahali mimi sinataka kununua ng'ombe bwana, eh? Wamalwa ananiambia, "Bangu, twende benki tukafanye mahamisho," si ndio? Umiliki wa zile stakabadhi unatoka kwa Wamalwa unakuja kwa nani? Kwa Bangu. Ng'ombe wametembea hawajatembea? Ah, ng'ombe hawajatembea, si ndio? Yaani ng'ombe kama ng'ombe wanakula majani yao, wakipumzika chini ya kivuli, wanaenda kunywa maji, sijui kama tunaelewana. Lakini mimi na Wamalwa tumefanya nini? Tumefanya biashara. Lakini mimi nimekaa na wale ng'ombe 100 na ile thamani yake, wenzetu wa TMS wanatusaidia kwamba kila wiki tunafanya tathmini, ng'ombe wale wanapimwa, si ng'ombe ana hereni bwana. Kwa hiyo ng'ombe namba 10, 12 alikuwa na kilo 80 juzi, wiki ijayo kilo zimekuwa 20. Thamani ya fedha inabaki ile ile, inabadilika? Kwa hiyo benki wanatambua kwamba thamani ya fedha ya ile.
Ndugu mkurugenzi, mbele yako unaona hawa ni wafugaji kama walivyojitambulisha, lakini pia wengi wao ni viongozi kwa nafasi mbalimbali. Tulipenda tuwalete hapa ili waweze kusikia jambo hili zuri, na tutakapokuwa tumehitimisha kikao chetu wawe na ya kubeba pia kwenda kuongea na wafugaji kwenye nafasi zao. Sisi kama chama cha wafugaji tumekuwepo hapa kwa muda mrefu. Kuna mambo ambayo tumekuwa tukishirikiana na serikali, kumekuwa na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, lakini huwa tunazitatua kulingana na wakati. Lakini moja ya changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi kama jamii za wafugaji, pamoja na mambo yetu ya ufugaji, tuna tatizo kubwa la masoko, tatizo kubwa la masoko na la uhakika la kuuza mifugo yetu. Leo hii eneo letu la ukanda wa magharibi kama nilivyokueleza, mikoa ya Tabora, Kigoma, Rukwa na Katavi, tumekuwa na wanunuzi wasiokuwa rasmi. Wamejaribu hata watu wa serikali namna ambao wanazuia, zinataka kuibuka kelele, kwa sababu wanakuja na pesa mingi, wananunua ng'ombe kwenye minada hawa Wakongomani, na wale watu hawana nyama. Sasa kumefika sehemu hata bei ya nyama sasa inapanda, kunachukua na kelele kwa walaji. Tumefanya vikao vya hapa na pale na watu wa serikali namna ya kuangalia kuweka sawa hili jambo. Sasa malalamiko haya kwetu sisi, ndugu wa viongozi wa wafugaji na wafugaji mlioko huku,
Inatoa taswira au ina taarifa zote za mnyama wako ambayo yuko pale. Ng'ombe wako ni aina gani? Ni dume, lina mabaka mabaka, ana pembe zikoje, rangi yake na nini. Kwa hiyo zile taarifa ukishafikisha pale, kama umeridhia kutumia kwenye huu mfumo, utafikisha pale mfugo wako. Mfugo wako ukifika pale utapimwa, kuna wataalamu wetu, utapimwa kuanzia uzito wake, utapimwa kuanzia afya yake na namna zote zilivyo, na zile taarifa zote zitaingia katika kwenye mfumo ambao ni sahihi kabisa kwa ajili ya matumizi yetu. Alafu wewe utapewa nyaraka ambayo inaitwa sasa stakabadhi za ghala. Sasa ile ni karatasi ambayo kimsingi ndio inayokupa uhalali na umiliki wa mfugo wako uliopeleka pale kwenye lile eneo. Ile stakabadhi ina taarifa zote ambazo za mnyama wako na mpaka bei na uzito wa mnyama wako, na ukiangalia ule uzito kwamba kwa sasa hivi kwenye taarifa zetu za kimfumo kwamba anaenda, kama ukitaka kumuuza anaweza ukamuuza kwa kiasi gani, taarifa zote zitakuwa ndani ya mfumo. Lakini ile stakabadhi unapoenda nayo, maana yake wewe una uwezo sasa wa kusema mimi kesho au kesho kutwa niko tayari kuuza ng'ombe yangu. Kumbuka akisha kabidhiwa pale, anaendelea na taratibu zote na shughuli zote za uhifadhi. Atachunga, atakula, atanyweshwa, atatibiwa. Lakini ule mfugo ukishafikishwa pale, mpaka utaratibu wote unakamilika, ule mfugo pia unakatiwa bima, bima ya mfugo, maana unakuwepo pale. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano sasa ng'ombe wako uliyempeleka pale, ulipompeleka la kuweza kuhakikisha linakufidia.
Kwa kile thamani ile ambayo ulifikiria, basi bima itakurejeshea pale ulipo ng'ombe yako iliyokuwa na thamani ile. Lakini wewe umefikisha pale, umeona ile ng'ombe wako ana kilo 20, amekonda, nikimuuza sipati bei nzuri kwa leo, lakini tayari na stakabadhi yangu mkononi, naweza ile stakabadhi sasa nikaipeleka nikasema, bwana mtu wa benki, naomba unikopeshe kwa kiasi fulani hiki ili nitatue shida yangu. Ndio maana benki yuko hapa. Kwa hiyo na benki yetu hii ya NBC iko tayari kwa ajili ya kuhakikisha inawahudumia hawa wafugaji. Basi wewe utaenda utaonyesha ile stakabadhi, utaratibu utakamilika pale, wewe utaweza kupata ule mkopo wa ule mfugo wako ulioko pale kulingana na thamani yake kwa wakati ule.
Tutakupa milioni 30, utanunua ng'ombe, utakaa nao na utawauza ndio urejeshe marejesho, si ndio? Ila wale ng'ombe hawatakuongezea thamani mpaka uwauze, na ukiwauza ndio tena upate hela. Kipindi chote hicho utakuwa hauna nini, uwezo wa kupata pesa. Kwa hiyo ukiwa na ada utaenda kukopa, unaongeza madeni katika deni ulilokuwa nalo la benki, si ndio? Ukiwa unataka kujenga hoteli, nasikia hoteli hapa, utajikuta unaanza kujibana huku uuze viwanja vingine ambavyo ni rasilimali zako zingekuongezea mitaji ili ukajenge kule, kwa sababu mkopo wako, ng'ombe zako zimeshikiliwa na mkopo wa nini, wa benki. Ukiuza utabakiza faida yako, ambayo mwisho wa siku ile hela utarudi tena kununua ng'ombe 30 kama wale wa zamani. Cha pili, faida ya pili itakuwezeshea wewe stakabadhi ghalani kupata bei iliyo bora. Hutalazimika kumuuza ng'ombe wako kwa sababu ya shida ulizonazo. Leo ng'ombe uliyomnunua kwa 600,000, bei soko leo unasema 600,000, sio lazima muuze kwa 600,000. Watu wa stakabadhi ghalani watakuwa wamekutunzia ng'ombe pale kupitia mifumo yao, na sisi benki tutakuwa na uwezo wa kutatulia shida zako za kipindi hicho. Usimuuze ng'ombe kwa bei hiyo, akingojea bei nzuri. Tatu, mfumo wa stakabadhi ghalani unakuondolea madokumenti mengi na masheria mengi ya benki katika ukopeshaji. Natumaini nyie tunawaomba taarifa mpaka unahisi unakopa pale Mogadishu pale katikati ya kundi ya Boko Haram kwamba unaweza kukimbia, si ndio? Tutakwambia leta nyumba, leta nini, si ndio? Sasa twende sasa kwa kukumbea faida hizi zinakujaje kwa kufanya kazi chini ya stakabadhi ghalani. Sisi kama benki kushirikiana na WRB, wewe ukishapeleka ng'ombe sehemu ambayo imetengwa kama Simbo, wataalamu wameongea hapa, ng'ombe atapitia nini, atapimwa, watakupa cheti. Kile cheti au stakabadhi ghalani ile, sisi ile cheti inaweza kutumika kwa matumizi mawili. Unaweza kutumika kwa kuifanyia biashara za kawaida au unaweza ukaitumia kama dhamana. Sawa? Kama nini? Dhamana. Sasa badala ya kuwa sisi na jumba, hatutakuwa na jumba, tutakuwa na nini? Na karatasi. Kwa hiyo wafugaji watakuwa chini ya stakabadhi ghalani, hawatalala tena benki, sababu nyumba zenu nyingi mnalala benki, si ndio? Unalala ndani hati iko benki. Kwa hiyo stakabadhi zitatumika kwa kufanya biashara kama alivyosema mkurugenzi, mtabadilishana naye huko, mtalipana hela, mnahamisha ng'ombe, si ndio? Sisi benki tutaitumia hiyo kama dhamana. Ng'ombe zinaendelea kubakia kuwa zako, ila tunakukopesha kiasi cha hela kiasi fulani kulingana na thamani ya ile stakabadhi ghala. Kwa hiyo stakabadhi ghala ndio imebeba thamani kama ya nyumba ya.
Pamoja na elimu hiyo na majadiliano hayo, baadhi ya wafugaji wakawa na maswali mawili matatu na kutaka ufafanuzi juu ya mfumo utakavyofanya kazi.
Kwa majina naitwa Juma Abdalla. Mimi cha kwanza nitoe shukurani kwa viongozi wetu kwa juhudi ambazo tunaziona mnafanya kazi kweli kweli, kwa sababu mpaka tumefikiwa na stakabadhi ghalani sisi wafugaji. Mimi nishukuru sana kwa jambo hilo. Maneno haya matamu yanayozungumzwa basi yawe na uhalisia huko mbele, sio kwamba yanaishia maneno matamu tunayapokea na baadaye matokeo yanakuwa sio chanya. Kwa niombe sana.
Mimi nishukuru mwenyekiti kwa juhudi ambazo anazifanya kutuletea Kutuletea plani upande wa wafugaji kwa ajili na wenyewe wanufaike kama walivyokuwa wananufaika wakulima. Lakini mimi nilikuwa na swali moja tu dogo, kwa sababu sisi wafugaji bwana, kwa ishu hii ya kuweka mifugo ghalani, unaweza ukakuta mtu anaenda kuweka mifugo akasema inakuwa ni kama lubaga, akaweka moja kwa moja ile mifugo yake. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kwamba hiyo mifugo unapoipeleka stakabadhi ghalani ni kwa muda gani? Mimi nilikuwa ni hilo tu swali langu.
Stakabadhi ghalani tunatoa shukrani za dhati, tunatoa shukrani za dhati kwamba mumpelekee Mama Samia kwamba wafugaji wa kanda ya magharibi wako na wewe bega kwa bega kama alivyoahidi kwenye kampeni zake alipopita, na sisi tunaamini kwamba ni kweli mama huyu anafanya kazi ya Watanzania, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu aweze kufikisha miaka yake 5 kwa kutusaidia sisi sote wa Tanzania. Kwa kweli mpaka nimesema hivi nimefurahi sana. Hatukuwa na mradi wa sisi wafugaji wa ufugaji ghalani, lakini kwa ushupavu wake na kuiongoza serikali yetu na kushirikiana na wataalamu wake leo wametuletea mradi huu. Mimi nampongeza sana, na nilikuwa naomba kama atasikia sauti hii au mkutano wetu huu aweze kukutana na sisi wafugaji wa kanda ya magharibi tuweze kumshukuru kwa dhati kabisa kabisa. Na naomba mwenyekiti wa bodi ya stakabadhi ghalani umpelekee ana kwa ana na hii taarifa impate kwamba sisi tumshukuru, hatuna tatizo naye na tunamkaribisha sana. Lakini la pili, nilikuwa naomba nitoe ushauri. Kweli mpo nyie bodi ya stakabadhi ghalani, lakini je, nauliza swali. Sama, mama, nilikuwa nataka nifahamu kwamba kati ya bodi na bwana mifugo wetu na wengine wote wadau wa mifugo wanashirikianaje? Kwa sababu swala hili linatakiwa liende kule chini. Ni kweli leo tumeona na viongozi, mimi nilivyopata semina hii siwezi kuielezea kama jinsi mnavyoifahamu. Nitauliza swali nisema labda bodi nitamuuliza, sasa inakuwa haina maana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kati ya bodi na serikali wanashirikiana, washirikiane kwa karibu, tushushe kwa bwana mifugo wetu kule, ili waweze kuwafundisha watu wanufaike. Wenzetu wa mazao wananufaika. Kwa hiyo mimi naomba mkurugenzi wa bodi, hili swala liwe ni ajenda kwenye ofisi zetu za mifugo za mikoa pamoja za wilaya. Wao wale mabwana mifugo wale ndio ajenda mama, ili kumuinua nani mfugaji. Mama anajitahidi kupiga, anapiga mpira vizuri ili wafunge wale wafungaji wanautoa nje. Sasa mama sio anaendelea kulaumiwa.
Hiyo sasa hata tule twangu tuwili tutatu tukiwepo, nina haja ya kwenda kukabidhi ili mimi nipumzishe viungo vyangu. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza nilichokiona. Cha pili, kumbe kuna uwezekano wa kuishi kwa kula tu. Vijana wetu wako kazini, wanajua namna ng'ombe alivyoamka alivyolala, wanajua ng'ombe anataka kujifungua, wanajua huyu ng'ombe hatojifungua salama. Kwa hiyo kwa mimi nilichokipokea ndicho, ndugu mwenyekiti, kutoka moyoni kabisa ninalizia utaalamu huo, na kwangu kijijini wafike waje wahakikishe. Asante.
Emmanuel Yaboye ni katibu wa chama cha wafugaji Tabora mjini. Kwanza awali ya yote nitoe pongezi sana kwa viongozi wetu wa kitaifa kwa kuendelea kututafutia fursa. Pongezi sana kwenu, na pia niwape pongezi sana stakabadhi ghalani. Mwanzo sisi wafugaji tulikuwa tuthaminiki sana, lakini sasa kelele zetu zinaonyesha serikali inatusikia, na hii nitoe pongezi kubwa sana kwa serikali kwa maana ya kwamba sasa wafugaji na sisi tunaanza kufikiriwa, thamani yetu inapanda. Sasa swali langu la kwanza lilikuwa linataka kufanana na mzungumzaji aliyetoka, thamani, sababu ukipeleka kwenda hata benki, ukipeleka pesa benki kuna gharama za makato.
Za kuhifadhi ile pesa yako benki. Basi nampeleka ng'ombe wangu kwenda kumuhifadhi ili nipewe stakabadhi ghalani kama ishara kwamba na ng'ombe pale. Gharama ya kuwatunza wale ng'ombe, sababu watahitaji matibabu, chanjo, kuoshwa, kuchungwa na mambo mengine, yanachajiwa kulingana na thamani ya ng'ombe au yanachajiwa kwa gharama ya idadi ya ng'ombe. Maana inawezekana labda ng'ombe wa 200,000 ana tiba hii. Kwa mfano sisi wafugaji kumtunza Borani sio sawa na Tarime. Na kila mbegu ina namna yake ya utunzaji na gharama zake. Sasa hiyo nilipenda tuainishiwe, ilikuwa ni swali langu. Lakini swali la pili, sasa hivi tuna mbegu ambazo zinatamba sana mtaani na inakuwa ni ngumu sana kwetu sisi kuzipata hizi mbegu, zinauzwa bei ghali sana. Mfano mbegu ya Borani sasa hivi ukienda kuitafuta mpaka kuna ng'ombe alikuwa anauza mnada uliopita milioni 12. Unajiuliza huyu ng'ombe kweli mimi nitamudu? Sasa watu wa stakabadhi ningeshauri, kwa sababu wao ndo wanaenda kukaa na wale ng'ombe, wangewekeza na kwenye kuhifadhi madume bora, ili sasa mimi ninapopeleka jike najua jike langu nalipeleka, lakini faida nyingine ninayoenda kuipata pale naenda kubadilisha na mbegu yangu, kwa sababu hapo wengine sisi unakuta tuna Tarime, wazazi wetu unakuta wengine ng'ombe wa kulisi, wengine tumewanunua. Sisi Wasukuma wa zamani tulikuwa tunaamini kwenye kuwa na ng'ombe wengi, sio kuwa na ng'ombe bora. Lakini leo tunapewa elimu ya kuwa na ng'ombe wachache ambao wataleta tija ya ufugaji. Sasa tunahitaji stakabadhi ghalani na wao sasa ikiwezekana wawe na mbegu bora ambayo kwa sasa inatamba, ili ninapopeleka jike pale basi naenda na kupandikiza. Na swali langu lilikuwa kwa upande wa benki, swali la tatu. Niwapongeze sana benki ya NBC. Kwa sasa hivi tulikuwa tunafanya kazi na benki ya CRDB na wametukopesha, wengi tumekopa na tunanufaika. Niwashukuru pia NBC kwa kuungana na kuhakikisha wafugaji wanapata faida kwenye ufugaji. Lakini naona kuna tax clearance imetajwa.
Ambayo imekuja kwa ajili ya stakabadhi ghalani, na niwapongeze kwa hiyo initiative, kwa sababu stakabadhi ghalani kwa huu mkoa tumekuwa tumeizoea kwenye mazao tu, lakini kwenye mifugo ni kitu kipya. Sasa mimi ningetoa ushauri wa mambo mawili. Kwanza, ninaomba issue ya stakabadhi ghalani ihakikishe inafanya partnership na watu muhimu ambao watafanya mifugo ile iwe na thamani. Kuna watu wa kwanza ni watu wa malisho, yaani hawa hatuwezi kuwakwepa kwa sababu ile mifugo ikiwa pale lazima ile vizuri, ivutie, ili wanunuzi wakija wainunue kwa gharama inayostahili. Namba mbili ni ishu ya matibabu. Kwa hiyo katika mahusiano au katika partnership ambazo zinatakiwa zifanywe na watu wa stakabadhi ghalani, watu wa matibabu lazima wawepo pale, kwa sababu kuna swali limeulizwa hapa na mfugaji mmoja, nafikiri ni kiongozi pia, ameuliza kwamba ng'ombe akifika pale hata kama atakuwa covered na bima, akifa yule ng'ombe. Kwa hiyo tunataka kwanza tuongelee, yani mimi nilikuwa natamani kwamba tuongelee kwamba ng'ombe akifika pale kufa iwe ni bahati mbaya. Kwa hiyo lazima apate matibabu yanayostahili. Ehe, yani itokee hata kiumba na nyoka watu wanaweza wakatibu, lakini matibabu lazima yawe ya uhakika. Hata kama hiyo bima itafanya coverage, matibabu yawe ya uhakika, lishe nayo iwe ya uhakika. Lakini swala lingine nitaka ili jambo libebwe, litolewe elimu, yaani viongozi, kwa sababu viongozi wapo hapa. Ninaelewa kuna changamoto ambayo inakuwepo hata kwenye stakabadhi ghalani kwenye mazao. Nafikiri wote wapo kwenye mkoa watakuwa ni mashahidi. Mara kadhaa imekuwa inaleta matatizo na migongano kwa sababu watu hawana uelewa. Sasa nilitamani ili jambo libebwe, litolewe elimu kwa wafugaji wote, yaani yaitishwe makongamano au semina za wafugaji nyingi, ili wapewe elimu, waelewe mfumo utakavyo operate, waelewe kabisa. Maswali ya wafugaji yatakuwa ni haya haya: nikipeleka ng'ombe wangu akifa, kama kuna bima nitalipwa lini? Yatakuwa
Ni maoni ya baadhi ya wafugaji wakielezea furaha na mwitikio walionao kupitia mfumo huu. Haya ni maelekezo yanapokea sasa.
Mkurugenzi, ndugu wafugaji,
Itifaki imezingatiwa. Kwa jina nafahamika kama Anatorius Kabyemera, ni afisa udhibiti ubora, pia ni mratibu wa jambo hili kutoka Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala. Kama nilivyopewa maelekezo ni kwamba nataka nijikite kwenye swali ambalo lilikuwa linahitaji kujua vigezo vya hili eneo ambalo tutaliita ghala la kuhifadhia mifugo yetu, na mengine kiongozi wangu mkuu atakuja ajazilizie. Kuna vigezo vya kusema kwamba hili ni ghala. Kwanza lazima kuwepo eneo hilo lazima liwe na malisho ya kutosha, kama mtaalamu alivyotuambia, malisho lazima yawepo ya kutosha. Haya malisho kuna yale ya nyasi zetu za kawaida, lakini pia kuna zile nyasi ambazo ni za kupandwa. Kwa hiyo lazima ile eneo liwe na malisho ya kutosha, kwa sababu tunategemea, kwa lugha nyingine, liwe na fence kwa usalama wa mifugo, kwa sababu tunategemea mifugo ikishaingia pale, hatutegemei kwamba itoke kwenye lile eneo kwenda eneo lingine. Kwa hiyo lazima kuwepo na uzio au fence. Lakini hilo eneo letu hilo lazima liwe na josho, josho ambalo linaambatana na banio. Kwa wale wataalamu wa mifugo mnanielewa, na ukizungumza josho, kazi ya josho inajulikana na banio, kazi ya banio inajulikana. Sita, hii ni kwamba kama tutakuwa tayari tumeanza, eneo hili lazima liwe na kamera. Eneo lazima liwe na kamera kwa ajili ya ulinzi. Tunafanya kile ambacho tunakifanya kwenye maghala ya mazao. Maghala yote yaliyoko huku, sisi tukiwa Dodoma tunakuwa tunaangalia kila kinachoendelea kwenye lile ghala, ni kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo na eneo letu la kufanyia minada ya mifugo lazima litakuwa na kamera, ili kule tunaangalia kinachoendelea. Saba, lazima eneo liwe na ulinzi. Ile ni mali imewekwa pale, lazima kuwepo na ulinzi wa masaa yote. Nane, ile eneo ambayo tunaliita ghala lazima liwe na wataalamu wa mifugo ambao tunawaita madaktari kwa majina mnawaita wataalamu wa mifugo, wengine wamejitambulisha pale. Kwa hiyo lazima ile eneo liwe na hao watu ambao wenyewe wapo pale pale, sio wakuja na kutoka, no. Na maana ile mifugo tumesema inakuwa chini ya uangalizi ambao sawa. Kwa hiyo lazima awepo wataalamu, lakini kwenye hao wataalamu pia lazima awepo mtaalamu wa malisho kama alivyoongea pale mheshimiwa, lazima tuwe na mtaalamu wa nini, wa malisho, ambaye atakuwa anasema leo mifugo yetu wamekula nyasi hii, kesho watakula hii. Nadhani wataalamu tuna hilo wanalifahamu. Lakini tunapoelekea kwanza, lazima eneo letu liwe na mizani, kwa sababu sisi hatuuzi kwa kuangalia, kama alivyosema kiongozi wangu pale, sisi tunauza kwa kilo. Kwa hiyo lazima tuwepo na mizani, lakini wale wataalamu wa mifugo watanisaidia. Kuna namna nyingine ya utaalamu wa kupima mnyama ambayo ni kama kamba, una jina inaitwa, watakusaidia wataalamu, ile ya kumzungushia, alafu unajua huyu ng'ombe ana kilo ngapi. Kwa hiyo mambo 10 ya msingi ambayo yanatakiwa yawepo na tuseme kwamba hili ni ghala sasa la mifugo ni kama hivi nilivyoyataja. Ndugu.